Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Uturuki yasema itafanya kila iwezalo kufichua yanayohusu mauaji ya mwandishi wa habari wa Saudia Jamal Khashoggi. Rais Trump ameapa kuzuia maelfu ya wahamiaji kuingia Marekani, wengi wao wakitoka Honduras. Licha ya kazi ya kuzibua kinyesi cha binadamu kwa kutumia mikono kupigwa marufuku nchini India miaka 25 iliyopita, bado shughuli hiyo yaendelea hadi sasa.
Na michezoni, nani atakuwa bingwa wa kinadada Afrika? Draw yafanywa ya timu za Afrika za wanawake watakaowania ubingwa wa Afrika nchini Ghana baadaye mwezi ujao.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Afisa mwandamizi wa Uturuki ametoa maanani msisitizo wa Saudi Arabia kwamba mwandishi wa habari wa Saudia Jamal Khashoggi alikufa katika ngumi ndani ya ubalozi wake mdogo mjini Istanbul. Yasin Aktay, mshauri wa Rais Erdogan, alisema maelezo ya Saudi Arabia hayakutoa ufafanuzi wowote, yamesaidia tu kuzusha maswali zaidi. Alisema ni kama kudharau akili za Waturuki. Kisa hicho kimezusha hasira kimataifa na watu wengi maarufu wamesema hawatohudhuria mkutano wa uwekezaji utakaofanywa Riyadh hapo kesho. Aisha Yahya anaeleza.
Picha mpya zinamwonyesha Hatice Cengiz, huyu hapa kushoto, akikesha hapo kumsubiri mchumba wake Jamal Khashoggi atoke ubalozi mdogo wa Saudia. Kamwe hakutokeza. Picha hizi zimetolewa kuonyesha pengine ndio dakika za mwisho wachumba hao walikuwa pamoja. Saudi Arabia imechagizwa kimataifa kueleza ukweli kwa yale yaliyotokea mjini Istanbul. Sasa wanasema mauaji yake yalikuwa makosa makubwa. Waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Saudi Arabia alikuwa na haya ya kusema: tumekusudia kutafuta ukweli wote na kuwatia adabu waliohusika na mauaji haya. Serikali nyingi sasa hazikuridhika na maelezo ya Wasaudi kuhusu yaliyojiri. Ujerumani inasema haitoiuzia silaha Saudi Arabia, wakati wasiwasi unaendelea kuhusu hatima ya Bwana Khashoggi.
Gibt es dringenden weiteren Klärungsbedarf.
Yaliyotokea yanahitaji kufafanuliwa haraka, bado hayajamalizika na waliohusika kuwajibika.
Also es ist längst nicht das erklärt und es sind längst auch nicht die Verantwortlichen.
Katika taarifa ya pamoja, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zimelaani mauaji hayo. Taarifa inasema kutisha, kuwashambulia na kuua waandishi wa habari hakukubaliki katika hali yoyote ile na inatia wasiwasi mkubwa. Rais wa Uturuki ameahidi kufichua ukweli mtupu katika siku chache zijazo kuhusu kifo cha mwandishi huyo wa Washington Post.
Tunatafuta haki na tukio hili litafichuliwa lote lote. Kwa nini watu 15 walikuja Istanbul? Kwa nini watu 18 walikamatwa? Hayo lazima yaelezwe kwa urefu.
Masuala sasa yanaulizwa kama mataifa ya magharibi yatalipiza kwa Wasaudi. Wasaudi wana asilimia 18 ya mafuta duniani na silaha inazonunua ni pato nono sana kwa mataifa haya makubwa. Aisha Yahya, BBC.
Na sasa basi tunaungana na mchambuzi wetu masuala ya Mashariki ya Kati Mohamed Isa akiwa mjini Dar es Salaam kwa njia ya Skype. Karibu sana Isa, unadhani kutokana na tukio hili labda wengi wataiangalia Saudi Arabia kwa jicho tofauti?
Ama hakika kwa ulimwengu wa sasa ulivyo, serikali za nchi mbalimbali zinafanya matukio hata pengine makubwa kuliko haya. Ameuawa Jamal Khashoggi ni jambo ambalo kila mwanadamu inatakiwa lisimfurahishe bali alichukie, lakini nchi nyingi duniani zinafanya mauaji makubwa ya raia wake, tena wengi, na watu wakasema sema kisha ikasahaulika. Kwa hivyo kwa sasa, kwa kuwa bado jambo liko moto hivi, ni lazima kwamba kila mtu atategemea kwamba Saudi Arabia itakemewa, lakini baada ya muda jambo hili litapita kama yalivyopita mambo mengine ya kiulimwengu.
Lakini tukiangalia kulikuwa na mkutano mkubwa ufanyike Riyadh na wengi wanaonekana kama hasa nchi za magharibi zimejitoa. Unadhani litasahaulika kweli? Mnahisi bado mambo yanazidi kuchemka?
Hakika nchi za magharibi kujitoa mara nyingi hilo limekusudiwa kama ujumbe au kuonyesha msimamo kwa raia wao wa ndani, kwa sababu ni nchi zenye kuwa na standard fulani ya kisiasa, kwa lazima zionyeshe kwamba haziungi mkono tukio kama hili, na nyingine zinakabiliwa na uchaguzi muda si mrefu, lakini nilichokisema tu kwamba Saudi Arabia itakuwa imepoteza kuaminika kwa kiasi kikubwa kwa tukio kama hili, lakini kwa ulimwengu unavyokwenda, litakwenda na litapita na lenyewe pia.
Tukiangalia uhusiano baina ya Uturuki na Saudia, kwa muda umekuwa nao hauna uhusiano mzuri. Unadhani Rais Erdogan sasa hivi amepata kama sababu kidogo zaidi ya
Hakika kabisa ni kwamba lililotokea tena ndani ya nchi mwake na nchi inayotuhumiwa kulifanya hilo au iliyokubali imelifanya hilo ni nchi ambayo uhusiano wao haukuwa mzuri. Kwa hiyo ni kama vile kusema kweli, yani mafuta yamekuja yakamwagwa kwenye moto ambao tayari ulikuwa unawaka. Rais Erdogan atalitumia hili wakati yeye ndani ya nchi yake pia kuna waandishi wa habari ambao wako ndani kuanzia mapinduzi yale yaliyofeli, kuna wanaharakati wako ndani, lakini amepata kitu cha kuweza kuipigia bakora Saudi Arabia, na kwa hakika atalitumia hili vizuri kisiasa kama karata ya kisiasa.
Naam, kwa kifupi tu, nini hatma ya Mfalme Mohammed bin Salman kwa kifupi?
Mohammed bin Salman jambo hili haliwezi kumtoa kwenye madaraka, ingawa tunasikia maseneta wa Marekani wa vyama vyote viwili Republican na Democrats wakisema kwamba lazima rais achukue hatua na hivi. Ni mambo ambayo hayawezi, yani lililotokea haliwezi kumtoa Mohammed bin Salman, na tayari kuna uungwaji mkono wa kumtetea mkubwa tu katika duru za watawala wenyewe wa Saudi Arabia na kwa wananchi wa Saudi Arabia. Kwa jinsi utamaduni wa nchi hiyo ulivyo, hatutegemei, kwa kuwa kawaida hawana kauli yao wao ya kumtoa kwenye utawala mfalme au mwanamfalme. Kwa hivyo tutaendelea kumwona Mohammed bin Salman kwa muda mrefu ujao.
Shukran sana. Ni mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati Mohamed Isa. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la ndege la Ryanair limeshutumiwa kwa kushindwa kumshusha abiria mmoja baada ya kutoa matamshi ya kibaguzi kwa abiria mwingine. Video za tukio hilo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamesema Ryanair ilitakiwa kumwondoa abiria huyo na wametishia kulisusia shirika hilo. Ryanair imesema haitovumilia tabia mbaya na imewasilisha suala hilo kwa polisi. Paul Biya ameshinda uchaguzi wa urais nchini Cameroon kwa kishindo. Matokeo rasmi yameonyesha amepata zaidi ya asilimia 71 ya kura zote. Mpinzani wake Maurice Kamto amepata asilimia 14. Bwana Biya mwenye umri wa miaka 85 amekuwa madarakani tangu mwaka 82 na ataapishwa hivi karibuni kutumikia muhula wa 7. Uchaguzi huo ulikumbwa na rabsha katika eneo la nchi linalozungumza Kiingereza. Kiongozi wa kikabila wa Biafra nchini Nigeria ambaye alipotea tangu mwaka jana amesema yuko nchini Israel. Ameahidi kuendelea na mapambano ya kusaka uhuru wa watu wa Biafra. Nnamdi alikamatwa mwaka 2015 baada ya kuhamasisha watu kupambana kwa silaha dhidi ya serikali. Aliachiwa kwa dhamana na haifahamiki aliweza vipi kufika Israel. Rais Trump ameapa kuzuia maelfu ya wahamiaji, wengi wao wakitoka Honduras, ambao wamekuwa wakijaribu kuingia Marekani. Wahamiaji hao wanaotumia msafara wa magari yanayotumiwa kama nyumba ambayo yanaitwa caravan migrants wamevuka kutoka Guatemala mapema mwezi huu na wamejaribu kuingia kusini mwa Mexico. Wengi wao walifanikiwa kufanya hivyo. Hivi sasa wanatarajiwa kuelekea Marekani kwa kupitia Mexico. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Furaha iliyoje! Furaha walionao wahamiaji hawa haiwezi kufichika wakati wakivuka mpaka na kuwapita polisi wa Mexico katika safari ya kuingia Marekani. Baadaye ikadhihirika kwamba ni watu wengi waliokuwa wakivuka mpaka wakitoka Guatemala. Wiki nzima hii Donald Trump amekuwa akitaka Mexico kuwazuia wahamiaji. Kwa muda ilionekana kama polisi wa kuzuia fujo walijaribu kufanya hivyo. Tumeona wakijaribu kuzuia msafara huu wa watu. Wakati mmoja hali kidogo ilikuwa ya wasiwasi, lakini hapa hakuna hata mmoja anafikiria kuwa huu ndio mwisho wa safari ya kuingia Marekani. Mtu anasema hatuhitaji magari wala mabasi, Nimeweza kutembea siku 8 zilizopita na wala sitokomea hapa. Mtu huyu mwingine anasema tunahisi tuna nguvu, tutakwenda mpaka Marekani. Ghafla hali ikabadilika, ambayo haitaifurahisha kabisa ikulu ya Marekani ya White House.
Vamos a abordar, abordamos los autobuses.
Kwani polisi wa Mexico walipewa amri ya kujizuia na kurejea katika vituo vyao, na hivyo basi kuwaruhusu mamia ya wahamiaji kupita bila kuzuiliwa. Mwisho wa wiki ilionekana kana kwamba wahamiaji hawataweza kuvuka mpaka wa Mexico, kwani milango ya mpakani yote yalifungwa, huku wahamiaji wakawa wamekwama katika daraja kutoka Guatemala. Hali ndiyo hii kama unavyoiona hapa. Baada ya safari ndefu hadi kufika na kukwama hapa, wengi wakawa katika hali ya kukata tamaa na wakakubali kurejeshwa nyumbani kwa hisani ya wanajeshi wa Guatemala. Lakini ile hamu na nia yao ya kuondoka Honduras na kwenda kutafuta maisha mapya, wahamiaji wengine walitumia njia baharini kuvuka mpaka.
Vamos a buscar suerte a otro país.
Mtu huyu anasema tutakwenda kutafuta maisha katika nchi nyingine kwa sababu kwetu hakuna kitu. Ijapokuwa kwa miaka mingi Marekani imekuwa ikiahidi kuwachukua wale wanaotaka kujiendeleza na kupata maisha bora, lakini hali hii itawatia hofu Wamarekani wengi. Lakini licha ya onyo na vitisho, bado wahamiaji wengi wataendelea kuvuka mpaka hadi Mexico kuungana na msafara huu usiotaka kuyumbishwa. Zuluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Uturuki imesema itafanya kila iwezalo kuweka wazi sakata la mauaji ya mwandishi wa habari wa Saudia Jamal Khashoggi. Msemaji wa rais amesema hakuna kitakachofichwa kuhusiana na mauaji yaliyotokea kwenye ubalozi mjini Istanbul. Rais mteule wa Mexico ametaka mamlaka za nchi hiyo kuzuia maelfu ya wakimbizi kutoka Amerika ya Kati wanaotembelea kwa mguu kuelekea Marekani. Naye Rais Trump wa Marekani ameapa kuwazuia wahamiaji hawa kuingia nchini humo. Polisi nchini Tanzania imesema tayari imedhibiti mipaka yote nchini humo ili kuhakikisha imewatia mbaroni wale waliohusika kumteka na hatimaye kumtelekeza mfanyabiashara bilionea Mohamed Dewji. Mpaka sasa watekaji hao hawajulikani walipo, ingawa mkuu wa jeshi la polisi nchini humo Simon Sirro amesema tayari vielelezo vyote wanavyo. Mfanyabiashara Mohamed Dewji alitekwa zaidi ya wiki moja iliyopita wakati alipokuwa akiingia mazoezini alfajir. Mwandishi wetu Abubakar Famau na taarifa zaidi.
Baada ya muda wa zaidi ya wiki moja ya kutekwa, bilionea kijana zaidi barani Afrika, Mtanzania Mohamed Dewji, Jumamosi iliyopita aliachiliwa huru na kurejea nyumbani salama. Dewji alipatikana katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam alfajiri ya kuamkia Jumamosi, huku gari linalodaiwa kutumika kumteka likiwa limetelekezwa katika viwanja hivyo vya Gymkhana. Polisi wanaendelea kulifanyia uchunguzi gari hilo. Na mkuu wa jeshi la polisi wa Tanzania Simon Sirro aliambia BBC uchunguzi umefikia wapi.
Kikubwa kinachoendelea sasa hivi ni kuwatafuta washtakiwa, kwa sababu tayari gari imekamatwa, silaha zimekamatwa kama na kwamba AK47 moja silaha ya kivita na risasi 19, lakini pia tumekamata pistol 3 zikiwa na jumla risasi 16. Kwa hiyo juhudi sasa hivi kubwa inayofanyika ni kukamata washtakiwa ambao kwa kweli kwa taarifa tulizonazo ni watatu, driver na wale ambao walifanya ile tukio la kumteka Dewji, kwa sababu picha zipo na pasipoti zao zimefahamika, kwa hiyo ni rahisi kuwapata.
Sirro aliwaambia waandishi wa habari mwishoni mwa wiki kuwa kwa mujibu wa maelezo ya Mohamed Dewji, watekaji walikuwa wanataka fedha. Familia ya Dewji pia ilishatangaza kutoa zawadi ya dola 500,000 kwa atakayetoa taarifa ambazo zingesaidia polisi kumpata. Wakati hayo yakiendelea, waziri katika ofisi ya makamu wa rais muungano Januari Makamba na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema Walihojiwa na polisi kwa nyakati tofauti kuhusu kutekwa na kuachiliwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji.
Kwa tutaka kujua mazingira ilikuwaje wa kwanza na alipokwenda alikuta kitu gani, Hicho ni cha kwanza, lakini pia na hata Lema naye kule Arusha nitoa maelekezo apatikane, kuna vitu vya kuhojiwa.
Gari iliyotumika kumteka ilitupwa ama iliachwa katika eneo hili. Kwa mujibu wa familia yake, wanasema hali yake ya kiafya iko salama, lakini atahitaji mapumziko ya kiakili. Mohamed Dewji mwenye umri wa miaka 43 ni bilionea mdogo zaidi barani Afrika. Kwa mujibu wa Forbes, anakuwa bilionea wa 17 barani Afrika akiwa na mali yenye thamani ya dola bilioni 1.5.
Afisa mmoja wa ngazi za juu wa jeshi la Marekani ameomba Uingereza kuwarudisha nyumbani wanajeshi wake waliopatikana nchini Syria. Vikosi vya Syria vinavyoungwa mkono na Marekani vimewakamata wapiganaji wa kigeni 700 kutoka nchi 40 ikiwemo Uingereza, wapiganaji waliotoka makwao na kujiunga na kundi la Islamic State. Marekani inatoa wito kwa nchi washirika kusaidia katika ujenzi wa mji wa Raqqa mwaka mmoja baada ya mji huo kukombolewa kutoka kwa udhibiti wa IS. Waziri Khamsin na taarifa zaidi.
Hivi ndivyo vikosi vilopania kuondoa wapiganaji wa Islamic State katika ramani ya kaskazini mashariki mwa Syria. Vikosi vya Syria vinavyoungwa mkono na Marekani vinajiandaa kupambana na wapiganaji katika ngome yao ya mwisho waliokuwa wanashikilia. Kamanda wao anasema wanajiandaa kukabiliana na wapiganaji wa Islamic State zaidi ya 1000.
Brîtanî hebin.
Jenerali Chia anasema magaidi hao wa IS wanajumuisha raia kadhaa wa Uingereza. Tayari wamewakamata wapiganaji 700. Miongoni mwao ni hawa wawili wanaojulikana kama The Beatles, El Shafee El Sheikh na Alexander Kotey, washirika wa muuaji mkuu wa IS anayejulikana kama Jihadi John. Sasa wako kwenye songombingo baada ya kuvuliwa uraia wao wa Uingereza. Uingereza wamejitenga nao, lakini kamanda mmoja wa jeshi la Marekani anaamini ingekuwa bora iwapo wangewachukua.
We're trying very hard to make sure that
Tunajitahidi kuhakikisha kuwa nchi za hawa wapiganaji wa kigeni zinawachukua raia wake. Jeshi la Demokrasia la Syria na sisi tungependa kuona hawa wapiganaji wanarudi kule walikotoka.
Huu sio msaada pekee ambao Wamarekani wanahitaji. BBC ilipelekwa mji wa Raqqa na kikosi maalum cha Marekani. Sehemu kubwa ya mji imeharibika. Hofu kuu ni kuwa bila msaada wa jamii ya kimataifa, eneo hili litakuwa sehemu ya kufufua mafunzo ya kigaidi. Kwenye mkutano wa baraza la mji wa Raqqa walilalamikia ukosefu wa msaada wa kimataifa. Mwanamume huyu anasema madaraja hayajakarabatiwa, hakuna umeme wala maji safi. Mahmud anataka Marekani ilipie ukarabati wa mji wa Raqqa. Lakini wote Marekani na Uingereza wanasema hawawezi kufanya hivyo hadi pale kutakapokuwa na mchakato wa amani nchi nzima. Iwapo jamii ya kimataifa itawatelekeza, ni mustakabali wa watoto hawa ndio utakuwa mashakani. Wazir Khamsin, BBC.
Na baadaye katika michezo, Mourinho aponea kiboko baada ya purukushani iliyotokea wakati wa mechi yao ya Chelsea. Shirikisho la FA imesema sio yeye wa kulaumiwa. Dayo Yusuf atakuwa hapa na taarifa hii na zaidi. Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Draw ya kombe la taifa bingwa Afrika wanawake imefanyika mjini Accra hapo jana. Wenyeji Ghana wamewekwa katika kundi A kupambana na Algeria, Mali na Cameroon. Cameroon ambao waliandaa kombe hilo miaka miwili iliyopita walimaliza wa pili wakati huo. Kundi B, wagombea watetezi Nigeria wanakutana na Afrika Kusini, Zambia na Kenya. Ngoma inaanza tarehe 17 mwezi ujao. Elizabeth Addo, nahodha wa timu ya Ghana ambayo ni wenyeji, alielezea BBC kwamba ameshingiwa na hofu kidogo kuhusiana na grupu yake. Meneja wa Manchester United Jose Mourinho sasa hatopewa adhabu yoyote na shirikisho la soka la England kuhusiana na zogo lilizuka wakati wa muda wa dharura walipokuwa Stamford Bridge siku ya Jumamosi. Hata hivyo, kocha wa Chelsea Marco Ianni amefunguliwa mashtaka ya utovu wa nidhamu. Rabsha ilitokea baada ya Ianni kuja kusherehekea bao lao aliposawazisha dhidi ya Manchester United mbele ya Mourinho. Klabu zote mbili hata hivyo zimepewa onyo kali kutoka kwa FA, yani atakuwa na jibu, anatakiwa ajibu kufikia Alhamis.
Katika ligi kuu ya England, Arsenal wanalenga kuendelea kujigamba walivyofomu ngangari, wakionyesha kufikia sasa watakapokutana na Leicester City usiku huu. Ushindi wao utakuwa wa 10 mfululizo katika mashindano yote, huku wakijitahidi kujenga hadhi yao baada ya kuondoka kwa Wenger. Pierre-Emerick Aubameyang anatarajiwa kuchezea Arsenal leo licha ya kukosa kuchezea nchi yake Gabon wakati wa mechi ya kufuzu kombe la taifa bingwa Afrika wakati wa mapumziko ya ligi. Peter Cech, Mesut Ozil na Ainsley wote wanasemekana wako fiti kabisa. Kapteni wa Leicester Wes Morgan anatumikia marufuku ya mechi moja kutokana na kadi nyekundu aliyopata walipocheza na Everton. Na ni hayo katika michezo. Kwako Zuhura.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Kazi ya kuzibua mitaro ya kinyesi cha binadamu na uchafu mwingine kwa kutumia mikono ilipigwa marufuku kisheria nchini India miaka 25 iliyopita. Lakini kazi hiyo bado inaendelea. Serikali inakadiria kuwa kazi hii inafanywa na watu wapatao 600,000. Baada ya msururu wa vifo vya watu maarufu na maandamano, BBC inatizama ni kwa nini kazi hii inaendelea kufanyika sasa nchini India. Odhiambo Joseph anaarifu zaidi.
Hii ni kazi ambayo watu wengi wasingefikiria kuifanya. Wafanyikazi hao wanazibua mitaro na mifereji ya taka nchini India. Wanazibua mitaro ya kinyesi kwa kutumia mikono yao. Katika maandamano ya wiki iliyopita, mke wa Rani Anil alikuwa mmoja wao.
मैंने गटर देखा तो झाग।
Niliwaona wanaume wakiwa wamekusanyika kwenye mzunguko, alafu nikaona kiatu cha Anil. Hatimaye wakapata mwili wake. Hawakutaka niuguse, ndiye aliyekuwa akitunza familia. Nitafanya nini sasa?
Rani anawalaumu wanaume waliomkodisha kwa kazi. Kwa kawaida huwa wanaajiriwa kwa mkataba mfupi kama Abdul. Kile anachofanya ni kinyume cha sheria, kwa hiyo tumeficha utambulisho wake.
तो ये 7 फीट के मिनिमम 7 फीट इसका डीप है।
Mtaro huu una kina cha futi 7. Wakati mwingine wanalazimika kutambaa ndani ya mtaro kuuzibua. Lakini kusema kweli, ukisema uwajibikaji halisi ni wa maafisa wa manispaa.
Serikali imepiga marufuku matumizi ya mikono katika kuzibua mitaro ya takataka miaka 25 iliyopita. BBC ilizungumza na mwenyekiti wa tume Manhar Zala kubaini namna vifo hivyo vinaweza kuepukika.
Sifurahii kabisa na nimesikitika sana. Namwomba Mungu, Mungu tafadhali simamisha hili. Nimeweka mfumo wa matumizi ya zana, ninaofuatilia huo.
Serikali inaamini kwamba kuanzishwa kwa mfumo wa matumizi ya mashine ni jibu, lakini maeneo mengi ya nchi bado watu wanatumia mikono yao kuzibua mitaro ya vinyesi na takataka nyingine. Odhiambo Joseph, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako ambao tumekuuliza, mbali na kazi hiyo ngumu, ipi kazi nyingine ambayo ni ngumu? Tunaanza naye Ahmada Kamanda kupitia ukurasa wetu wa Facebook, anasema kubeba mizigo bandarini ni kazi ngumu zaidi. Prince Kelvin Wilson yeye anasema kukosha maiti, na kweli kutoka Kenya huyo. Laurent Lori anasema kuingia kwenye migodi ya madini mashimoni ni marefu sana. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye njia moja kuwapeperusha mbali buibui asubuhi, tizama hapa. Hapo watu hawa yani wanarushwa kakasi angani kutoka maghorofani na madaraja. Umaarufu wa mchezo huu unaongezeka, lakini si mara zote ni halali kisheria. Cheki huyo. Hata hivyo, mara moja kwa mwaka katika jimbo la West Virginia nchini Marekani huachia mamia watu kujirusha kwenye daraja lenye kina kirefu kabisa Marekani ya Kaskazini. Mambo haya nani anataka?
Siwezi kusimama ngazini peke yake ananishinda.
Ala, mimi hiyo nadhani ningejaribu. Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, hadi kesho, masalam.
Mimi Zuhura Yunus, mlale unono.